Wananchi wa Hai, tuliposikia kwamba Tundu Lissu anakuja jimbo la Hai, tukasema ngoja tufike na sisi tupate sera zake. Lakini tulipofika pale tulikuta wameletwa watu wa Rombo, amekuja na watu wengine wa Singida na gari la mawe, marungu, sime na fimbo. Sasa tunajiuliza kama huyu ndiye anayetaka urais, kama huyu ndiye anayetaka urais, ameanza kuja kutafuta wadhamini na fimbo, marungu na mawe. Tukimpa urais atatufanyia nini? Inaonyesha wazi kabisa kwamba huko alikotoka hiyo miaka 3 aliyokaa huko nje, kuna maelekezo ambayo mabeberu wamempa kuja kuifanyia nchi yetu. Sisi hatutakubali aje amtukane Rais Magufuli kwenye wilaya yetu ya Hai na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamejitoa maisha yao kwa ajili ya wananchi. Sisi tutamlinda rais, tutamlinda DC, na tunataka kuambia kwamba wilaya hii uhuni ni mwisho na hatutakubali. Tumewatumia salamu zao kwa Mbowe, tunamtumia na Lissu na madiwani wao na wabunge wao. Tunataka tuonyeshe kwamba hii wilaya sasa tumeamka.
Sisi tuna matatizo mengi. Tuna matatizo mengi ambayo tunataka tuyapeleke sehemu ambayo inatakiwa ifike. Wewe unakuja kipindi cha kampeni, tutakuelewaje? Sikia, unatuzingua. Usije kipindi cha kampeni, njoo kipindi cha matatizo yetu sisi wananchi, ndio tusikilize. Lakini ukija kipindi hiki hatukuelewi. Umefanya nini? Umefanya nini? Sikia, hatujatumwa na CCM. Sisi hatujatumwa na CCM. Sisi ni vijana wa wilaya ya Hai ambao tunatetea haki yetu ya msingi.
Sisi kama wananchi tulitangaziwa jana kupitia vyombo vya habari, kupitia magari kwamba atakuja mgombea kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Tundu Lissu kuhutubia wananchi. Narudia tena, alisema atakuja kuhutubia wananchi. Sisi kama wananchi unavyotuona hapa, kwa umoja wetu tukaenda kumsikiliza mgombea. Tulivyoenda kusikiliza, tayari wapinzani waliokuwa wamevaa nguo za Chadema, nimewatambua kwa sababu walikuwa wamevaa nguo za Chadema, wakaanza kutupiga mawe, wakaanza kutudhalilisha, wakaanza kutupiga marungu na kuwatunyang'anya simu. Mpaka sasa hivi wengine hatuna simu, wengine hatuna viatu, wengine waliokuwa na watoto wao, wengine waliokuwa wameambatana na watoto wao, hatujui kwamba watoto wako wapi mpaka sasa hivi. Bahati nzuri tunashukuru Mungu, jeshi la polisi lilikuja likaingilia kati. Kikubwa zaidi kilichotuuma sisi kama raia wa Tanzania, alikuwa wanamkashifu amiri jeshi mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli.
Tumeshangaa, kumekuwa na fujo, watu tumepigwa na watu wameumizwa mpaka sasa hivi. Sijui kama ni kweli kama watu wamekuja kufanya kampeni au kuumiza watu. Maana kama wamekuja kufanya kampeni au wamekuja kutafuta wadhamini, wasingekuja na marungu, wasingekuja na mawe, wasingekuja na visu, wasingekuja na mapanga. Tumeshangaa tukaona hichi kikundi Chadema ni hivi, ni kikundi cha magaidi au nini? Kwa hiyo tuangalie sana hicho chama, kiangaliwe zaidi, kichunguzwe, kwa sababu hicho chama kinakuja kama magaidi na unakuta kwamba wanapokuja wanatukana viongozi wa ngazi za juu. Mtu anasema kwamba rais hajafanya kitu, na wakati tunaona kwamba barabara zinajengwa, kuna reli inajengwa, juzi juzi reli imefika Arusha, kuna ndege, kuna viwanja vya ndege vinakarabatiwa na mambo mbalimbali ambayo tuweze kuelezea yote, maana hatutaweza kupata muda wa kuelezea mambo ambayo Mheshimiwa Magufuli amefanya.